Refresh.
Bwana, kwa Fadhili Baisa tunaenda kama nani? Baisa ameshika pura ama tunakwenda kama nani mkubwa?
Bwana, naenda kama mfalme.
Tunaenda kama mfalme.
Mfalme wa rap, na mi jamaa amenidesignia hii Clemo designer, shout out. Nilimwambia natimiza miaka 22 kwenye sanaa, kwa nina jambo langu, basi akaniambia kwa hiyo miaka yote tukutukuze kama mfalme.
Okay.
Ndio maana nipiga hivi kama mfalme.
Piga hivi kama mfalme.
Kwa hiyo sasa sijui kavurunda au vipi, wewe ndio utaniambia.
Katisha lakini bwana, miaka 22 imekuja na vitu vingi sana by the way. Nikupongeze. I don't know kama pengine labda ni brand new car kwa sababu miaka 22 kuwa kwenye game sio kitu kidogo, tumetengeneza pesa ndefu sana. Mchuma wetu mpya.
Hii gari tunayo, hii gari tunayo na tunashukuru Mungu. Umeona bwana, yote ni matunda ya sanaa. Lakini cha msingi sana sio hii gari. Cha msingi kama nilivyosema, nimeanza kuimba toka 2003 mpaka sasa hivi 2025. Kwa hiyo unaona miaka 22. Kuna kila sababu ya kuwa na vitu kama hivi. Na kingine, nimewaletea ngoma zangu kwa kupitia nyie Refresh. Naombeni mnisaidie hizi nyimbo 22, ni pongezi, shukrani kwa mashabiki zangu. Miaka 22 mimi sijui kutengeneza hata TV. Hata feni ikiharibika nyumbani sijui, mimi naimba tu. Lakini wamekuwa wakinipa fedha nyie Wasafi Festival mmekuwa mkiniita. Mmenipa hela kibao nyie, mimi siwezi kuongea. Nyie hamjui tu. Mashabiki mimi wananipa pesa, naenda naimba, wananipa pesa. Wao wakishangilia mimi ndo hela. Hela yangu mimi naipata kupitia mashabiki kwenye masimu huku, kupitia nyimbo zangu walizozipenda ndo zinanipa hela. Juzi tu nimepata hela nyingi tu kupitia nyimbo yangu ambayo nimeitengeneza kitambo. Nimekuja kunipa hela kibao.
Ngoma gani?
Tabasamu. Tabasamu nimepata endorsement kubwa ambayo imeniweka vizuri sana, ambayo mwenyewe sikutegemea kama ningepata hela nyingi kama hizo. Nilikuwa nishasema kwamba hizo hela watazipiga watu wengine tu, lakini zimefika hadi nyumbani kwangu. Kwa hiyo wao wote ni mashabiki. Nikasema sasa hawa niwape hela au niwape nini hapa? Au hela leo hapa tugawane hii. Nikaona hawa niwape nyimbo. Hawa wanapenda nyimbo, hawataki hela kwa sababu hela wenyewe wananipa mimi. Kwa hiyo ndio maana nimewapa nyimbo. Najua hizo nyimbo pia kwa heshima yao pia wanaweza wakaja wakaniletea tena hela zingine. Kwa hiyo ni mambo ya kupeana tu upendo. Ndio maana nikasema ziwe hivyo hivyo 22. Na zisiwe kama album sijui, kwa sababu ni mawazo ya watu wote. Sasa hivi album bwana. Sasa hivi watu wengi wameniambia sasa hivi EP, nikamwambia lakini hiyo nyinyi sio mimi. Mimi nataka 22 kwa sababu nina sababu maalum iliyofanya hivyo. Kwa hiyo ndio hiyo sababu kuu ambayo hilo swali nimekuwa nikikutana nalo, kwa nini sio album, kwa nini sio EP? Naambia ni kwa sababu ya miaka 22. Sio watu wamekufa katikati hapo, wengine mateja, wengine wanangu wako jela, wengine wameacha mziki, wengine wanafanya bado lakini hawasikiki, hawawezi kupata mic kama hii. Mi Mungu kuniweka hapo na kila sababu ya kushukuru. Kwa hiyo ndio maana nimezileta 22 kama package.
Of course leo tunaanza na ngoma 4.
Yeah.
Utatueleza ni ngoma gani ambazo unaachia, lakini utaratibu wa kuachia itakuwa katika utaratibu gani? Utakuwa unaachia ngoma ngapi ngapi na kila baada ya muda gani?
Nitakuwa naachia ngoma 4 4. Umeona? Kwa sasa hivi nitaachia 4 baada ya muda mfupi ambao siwezi kusema ni lini, kwa sababu unajua kazi unavyofanya kama hivi kuna zile za kutanguliza, afu kuna zingine labda tufuate collab. Hizi sasa hivi nimefanya collab chache, lakini zinazokuja ama nilivyosema nina collab ya watu wa sasa hivi na wa zamani kabisa, kipindi ambacho mimi naanza nao game pia nao, na sasa hivi ambao nimefanya nao wametokea kuniamini, umeona bwana. Na wengine pia ambao nataka lazima wawepo, kwa sababu of course inamaliziwa. Kwa hiyo kuna wengine wako busy, lakini nimewasiliana nikasema bwana brother, hii ngoma ya miaka yangu 22 kwenye hizi ngoma lazima uwepo. Yaani usipokuja na kununia, kwa sababu tuna historia mimi na wewe ya industry. Kwa hiyo ni hivyo, nitakuwa naachia 4 4, sometimes nitaachia 2 2 mpaka zifike 22. Sasa sijajua nitatumia muda gani, lakini nataka uwe muda mfupi ili nipate wakuu, watu kama nyie Wasafi, wadau wengine waje sasa kuni support niziimbe hizo nyimbo 22 na niwafanyie show ya live kweli, achana hizi live ambazo zinaongelewa mtandaoni.
Fulani za kimiyeyusho.
Live kweli nawafanyia ya rap music pamoja na nini.
Of course kwenye miaka 22 umefanya collab nyingi sana na umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ukitoa collab sana. Kuna story nishawahi kusikia kuhusiana na Mabantu, collab yako na Mabantu wakati wanaanza anza. Natamani watu waifahamu. Ilikuwaje?
Mabantu aliniibukia mjengoni wangu wa kwanza Kimanga wakati naishi. Walikuja na 70,000 wamechanga buku buku. Yaani buku ukiona kabisa unajua hii buku imechangwa. Yuko na mwanae yule dogo wamechanga kinoma hata kuimba na mimi.
Buku limechoka.
Alafu mimi mwenyewe kweli nilikuwa naitaka ile hela.
Umeona, unajua kuna muda kuna hela unaitaka.
Saba juu.
Hata kama 70,000 una shida nayo.
Sabini tunaitaga saba juu hiyo.
Saba juu. Kwa hiyo Mabantu bwana nikawarekodia. Na nakumbuka ile hela sijui tuligawana, nilikuwa ile huruma ile ya kuchanga. Nikasema sijui niwape 35 hawa, mimi nipe na 35. Na sijui nilichukua yote sikumbuki, lakini nakumbuka tulifanya kazi vizuri, ila kwa bahati mbaya sana ile nyimbo haikutokaga.
Okay.
Na niliwauliza wenyewe wakasema sijui walikwama nini, sijui kwa sababu ile hela yenyewe walimake, kwa hiyo walikwama sijui video, sijui walikwama nini. Lakini nafurahi leo kuwaona Mabantu, na tukikutana mpaka leo nawaita wazee wa kukichanga.
Yeah, hapo mwishoni bwana Babylon Busy amesema katika safari yake ya mziki alikuwa na wana wengi sana ambao wengine sasa hivi wako jela, wengine wameshafariki, wengine wameingia kwenye madawa ya kulevya, wengine wanafanya muziki lakini wamepotea, wengine wanafanya muziki lakini hawafanyi vizuri kwenye game. Nikakumbuka sasa ile kauli ya ndugu yangu Madee ile ambayo alisema kwamba hawa Wakongo tunapokutana nao tusiwape mic kwa sababu ni kama vile tukiwapa mic tunakuwa watu wasaidii, wanaropoka, wanazungumza vitu ambavyo haviko sawa. So nikasema bwana, kwa sababu tuko na ndugu yetu Babylon Busy Nyani Zee, na yeye ni one of the living legend, tumuulize kuhusiana na kauli ya Madee, yeye anaonaje? Tuwape mic Babylon Busy ama tusiwape mic, tuwanyime Wakongwe mic?
Unajua muziki ni kama maisha tu mengine. Sometimes watu wanapitia vitu vingi. Mtu anaweza kuwa alifanya vizuri lakini akaja tu akakwamishwa na mtu. Kwa hiyo mimi siwezi kulaumu mtu kwamba hajafanya vizuri au akumeki hela, akujenga, kufanya nini. Tunaweza tukaongelea tu kama story, lakini tunapokuja kwenye reality, mtu yoyote ambaye anaona anahitajika kupewa msaada asaidiwe. Usubiri mtu ajinyonge ndo upeleke jeneza. Mwai mtu kama una Panadol na nini mpe anywe. Wengine vichwa vinauma. Si umeelewa? Na mimi nishapitia situation kama hiyo. Mimi mpaka kuja kusema najiinvest ni mtu ambaye mimi nishakaa shara ghetto na watu 9, najifunika koti na nikiwa na jina kubwa Mr Blue. Ina maana nilikosea wapi? Kila nikiangalia na sehemu yote nilifanya sawa tu. Kwa hiyo kuhusu swala la wasanii wasiojiwe, mimi nafikiri waojiwe. Kwa sababu unapokuwa na tatizo afu kalificha ndani, unasikia mtu kajinyonga ndani. Bora mtu aje aseme kwenye habari kwamba bwana, nyie watu wa habari, refresh kipindi kikubwa, mimi nimekuiteni nyie kwa ajili ya kutangaza nyimbo zangu. Kuna mwingine naye ana matatizo yake, alete hapa. Watu wamsaidie, sio kumwambia eti nini, watu tusaidiane jamani, maisha magumu kweli. Maisha ni magumu kweli. Wasanii wa kitambo waheshimike, na wasanii wa kitambo ambao wanajifanya watoto wadogo sio watu heshimu. Na nyie wasanii wa kitambo mnawaheshimu wadogo. Waheshimuni na wadogo pia. Mtu hata kama kaanza jana, lakini kama ana heshima yake, amefanya kazi vizuri na watu wanamkubali, toa respect kwamba bana wewe ni Jay Melody, mimi nakuheshimu wewe. Wewe ni Mario. Tanzania tuko wangapi? Mtu mpaka kuweza kuwa Zuchu, kuweza kuwa Mbosso, ka struggle. Ungekuwa watu wanarekodi toka mtu anaanza huko. Wewe mwenyewe ungeona bana mimi kweli no, yani huyu jamaa kweli mpeni nini. Kwa hiyo watu wasaidiane. Umeona, watu waheshimiane. Hilo mimi ndo naweza kusema. Usiangalie mtu nini alifanya nini au sasa hivi yupo kwenye hali gani. Kama unaona unaweza kumsaidia, msaidie. Kama unaona bana huyu anaweza, lakini kusema asiojiwe au siwe nini, sidhani. Japokuwa mimi Amadi namheshimu kakaangu kwa sababu nyimbo yake ya kwanza kazi yake Mola anatoa na mimi ndo natoa Blue Blue. Tushapiga show wote. Baadaye mwisho wa siku jamaa sio akatukimbia, tukatembea kwa mguu tukaenda kulala kwao. Mimi kwao Madini nimelala pale. Asubuhi faza kaniwekea chai nini kwao hapa makaburini hapa nimelala kabisa, kwa naogopa bana makaburi yako hapa hapa kwao hapa hapa. Kweli sio mchezo, lakini wao wamezoea. Si umeelewa? Kwa hiyo Madini mimi ni my brother.
Yo, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri au kama haukumbuki, wacha nikukumbushe. Mwaka 2024 kwenye stage ya Wasafi Festival Ruangwa, au sio bwana, ndugu yetu Babylon Busy alisema kwamba yeye ni king of rap, ni king of hip hop Tanzania. Lakini pia kwenye Refresh back in the days pia tulipata nafasi ya kupiga story na naibu waziri, mwana falsafa, mwana FA, au sio bwana, Hamisi Mwinjuma, kuhusiana na yeye kwa upande wake nani alikuwa anamuona kwamba huyu ni king of rap. Na kwa upande wake mwana FA alisema kwamba king of rap kwake anamuona ni Professor J. Professor Jay ndio king of rap Tanzania. Sasa Babylon Busy kujiita king of rap hii imekaaje? Kujiita king of hip hop hii imekaaje Babylon Busy? Mwana FA anasema Professor J ndio king of rap. Sasa Babylon Busy, uking wako umetokea wapi mzee wangu?
Mimi kwanza mheshimiwa na mheshimu sana, na Namshukuru sana na kwa mawazo yake, na pia ni mtu ambaye nafahamiana naye muda mrefu. Ni watu ambao wamenilea mimi kuja kuwa mfalme hapa nilipo. Ni mmoja wa Mwana FA, na nilishawahi kumwambia ndani ya miaka 22 niongee tu kweli. Mwana FA ni mmoja wa watu mimi wameinspire kuingia kwenye rap. Nilishawahi kumwambia hiyo enzi hizo mimi ndo natoka. Mwana FA, unajua Mwana FA mheshimiwa ambaye maki kuna watu wawili hapo. Kuna mheshimiwa afu kuna mwanafalsafa. Mwanafalsafa ni mtu ambaye wakati anatoa nyimbo yake ya mabinti, sawa, alikuwa alishika sana wakina dada. Alipokuwa anasuka yale mastali, yani alikuwa ananiumiza, nikasema nikitoka watanijua, mpaka nikaja kuwa the keys to the ladies. Kwa Mwana FA mwenyewe kusema Professor J ni mfalme hajakosea, kapatia kabisa, hamna mtu ataipinga. Lakini amesahau kwamba yeye mwenyewe Mwana FA ni mfalme. Ukitoa mfalme ambaye aliimba yeye nyimbo yake kumuimbia Mungu, yeye Mwana FA mfalme, Mungu ni mfalme, Professor J mfalme. Hii inamaanisha wafalme wako wengi. Kwa hiyo hata Busy Babylon yani zee ni mfalme kimtaani kwangu. Chaga OG mfalme. Sisi wote tumeumbwa kuwa wafalme. Kwa hiyo sipingani naye, lakini nasema tu mi mfalme kimpango wangu kwenye mitaa yangu na ninachokifanya, mi ni King Busy Babylon yani zee.
Bwana, usichokijua bwana, mwaka jana wakati tupo kwenye tour ya Wasafi Festival, mimi nilikuwa ni mtu ambaye niko karibu sana na Babylon Busy, na ni mtu ambaye kwanza nilikuwa napenda kukaa naye karibu kwa sababu kukaa na Babylon Busy kuna story fulani hivi unazipata, lakini kuna lifestyle fulani hivi nilijifunza kutoka kwa Babylon Busy ambayo watu wengi hawaifahamu. Bwana, Babylon Busy ni mtu ambaye anazingatia sana afya. Yaani kwanza huwezi kumkuta Baisa anakula ovyo ovyo, huwezi kumkuta Baisa sijui anakula mavyakula yetu haya, sijui makuku ya kisasa haya, sijui manyama nyama. Yaani huwezi kumkuta Baisa anakula ovyo ovyo. Yaani mzee wa matunda. Nakumbuka ilikuwa safari moja, nadhani tulikuwa tunaenda Sumbawanga hivi. Alikuwa amekuja na mkate wake fulani hivi, ulikuwa ni brown bread, ameweka kwenye begi, alafu amebeba na asali yake. Sio, umeelewa? Kwa tuko njiani, njaa ikawa imetukamata, ikabidi tumgongee mkate ndugu yetu Babylon Busy. Au sio bwana? Lakini baadaye mbele mbele wakati tuko kwenye safari, mzee wetu akanunua matango. Matango yeye amenyi Babylon Busy, yani anapiga vile vile na maganda, anaosha, anapiga vile vile na maganda. Aweki chumvi afanyeje? Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana vitu vya natural, anazingatia afya. Nini ambacho kinamsukuma yeye kuweza kuzingatia afya na kuwa mtu fulani hivi ambaye anakula baadhi ya vyakula na baadhi ya vyakula hali?
Mi siri ni kwa sababu mi bwana, nikwambia ukweli, kuna kipindi nilikuwa mnene sana, nikaumwa, nikawa siwezi kupumua, yani nikawa mtu ambaye sina mazoezi kwenye stage, napumua ovyo ovyo nini, yani sielewi. Kwa hiyo nikafikiria, nikaanza kubase kwenye mambo ya afya. Umeona, na unajua unapozidi kuwa mtu mzima lazima uzingatie afya yako. Na bado tunakutana na wana mara wamekufa kufa, mara nini, unasikia huyu amefariki, huyu nini, watu wafanye mazoezi. Kwa hiyo kwa watu wananijua mimi ni muda mrefu tu maisha ambayo wanaokaa kule. Sawa. Mimi huwa nafanya mazoezi, natoka pale kwangu kwa miguu kila siku, watu wanaishi na mimi wanajua. Natembea umbali wa masaa 2 kwa miguu na kurudi kila siku asubuhi. Hiyo ni kwa sababu nazingatia afya yangu, na nampenda pia Dr. Janabi, namkubali sana. Yaani nilikutana naye nikamwambia Dr. Janabi, wewe ni role model wangu. Mimi unavyoishi na unavyopenda ndio vitu unavyoishi. Siku moja moja naharibu, lakini most of the times ni mtu ambaye kwa kweli hadi nyumbani kwangu wanajua kuna vyakula vya nyumbani na vyakula vya baba. Baba ni ugali, mboga za majani, kamaliza. Every day.
Baisa.
Mimi sili vitu vingine, ugali, mboga za majani. Nimemaliza. Nyumbani kwangu wanajua.
Nyama nyama nini?
Nyama sili mimi. Mi rasta sili nyama. Mimi nakula kuku, samaki. Ugali, mboga za majani na soup hizi, matunda na mazoezi, maji mengi. Ndio vitu ambavyo mimi maisha yangu yote. Ukiona nimekula vitu vya nini, wewe mwenyewe ushatembea nayo ushaniona, sili mimi. Na hii ni yote nikagundua kwamba afya ni muhimu sana. Kama nahitaji kuja kuwaona wajukuu zangu, ni lazima nianze kujitunza leo, kwa sababu mimi nimeanza kulewa nikiwa bado mdogo, na kunywa pombe, navuta sigara. Sasa miaka yote hiyo, yani kifupi mimi nishazeeka bado mdogo. Yaani umri mdogo lakini tayari ni mzee, ndio maana najiita nyani zee. Yaani nimeishi maisha ya mtu kama wa miaka 60. Sio, umeelewa? Kifupi naiona kama nimejionea maisha yangu. Kwa hiyo nahitaji kutunza afya yangu ili nile matunda yangu.
Bwana, hivi mnaikumbuka ile kauli ya ndugu yetu Mwijaku kwa Jay Melody? Unaikumbuka Flexi?
Unaikumbuka eh? Kusema kwamba Jay Melody ni amepotea baada ya kufanya ngoma ya Mapozi, yani baada ya kushirikishwa kwenye ngoma ya Mapozi na Diamond, Jay Melody amepotea kwa sababu Diamond amechukua nyota ya Jay Melody. Na tukumbuke kwenye Mapozi pia Baisa alikuwepo mule ndani kwenye hiyo collab, lakini origin ya hiyo ngoma ni ngoma ya kwake Baisa mwenyewe Mapozi. So, hii kauli Baisa amekufikia, comment yako ni nini kwa Mwijaku juu ya hili?
Hivi Zuchu kasha kuimba na Diamond?
Zuchu kashaimba ngoma nyingi sana na Diamond, zaidi ya ngoma 3.
Kashuka au?
Hajawahi kushuka.
Hapo siwezi comment chochote. Unajua Mwijaku mzee wa Kazula Mimba, mimi namheshimu sana. Ila anachoweza kusema, unapofanya collab umeweka ushirikiano. Ushirikiano ni upendo. Kwa mfano kama mimi binafsi sikuwahi kufikiria kwamba naweza kuimba na Diamond. Tulikuwa tumetofautiana vitu mbalimbali. Diamond msanii mkubwa sana. Umeona? Lakini ametoa moyo wake akasema, akamchukua msanii Jay Melody ambaye Jay Melody ndo anakuja na akasema niimbe na wewe. Anawezaje kumshusha mtu ambaye yuko chini yake? Yaani sijaelewa hapo. Diamond yuko juu, anamshushaje mtu? Mtu ambaye anakushusha yuko chini ndo anakushusha. Aliyekuwa juu
Yaani alikuwa anamaanisha kwamba Jay Melody yeye amepotea baada ya kufanya collab na Diamond. Ni kama vile Diamond kachukua nyota ya Jay Melody.
hapana, unapofanya collab na mtu ina maana kuna watu ambao wa Diamond mimi walikuwa wanijui. Kwa hiyo mimi kuimba na Diamond nimekutana vitoto vipya. Umeelewa?
Wa 2000 wana vipi?
Pale nimenyang'anya watu, nimemnyang'anya Diamond, nimemnyang'anya Jay Melody watu wake ninao mimi. Umeelewa? Na Jay Melody ananyang'anywa na watu wangu mimi, wale ambao walianza game kitambo. Ah, huku kumbe anaitwa Jay Melody, wengine hawana habari, hawamjui hata Jay Melody ndo nani. Ah, ndo huyu tumeona ngoma yake na Baisa. Kwa hiyo mnapofanya kazi, mimi mnashirikiana wote kwa ajili ya kugawana mashabiki. Kwa hiyo bwana Mwijaku swala lake na Diamond, Diamond namheshimu na mzee wa Kazula Mimba naheshimu. Wanalijua wenyewe, usiwaingilie. Wale usiwaingilie.
Tuache kabisa.
Usiwaingilie Mwijaku na Diamond.
Okay. Let's talk about Blue Records ambayo of course pia umeizungumzia leo. Blue Records ni nini? Ni label, ni only studio ambayo wasanii watakuja, watarekodi, watalipa ngoma, wataondoka ama imekaaje?
Mi Blue Record bana, niwaambie ukweli, imekaa kwenye njia zote hizo. Ni label na pia ni studio ambayo tunachukua watu ambao wanataka kuja kurekodi waje. Instagram na namba yangu ya simu hiyo hapo 0713329286. Ni check WhatsApp au sehemu yote kwa ajili ya kuja kupata huduma za studio. Kwa hiyo Blue Record tutatambulisha vijana, tutaleta kwa uwezo ambao Mungu atakuwa ametubariki, na pia tunachukua wateja ambao wanakuja, na pia hizi nyimbo ambazo nimeziachia sasa hivi 4 zote zimefanywa Blue Record.
Tumalizie Baisa, watu kidogo waenjoy story zako ambazo nilikuwa najaribu kuelezea hapa. Kuna story ya nani ile ya wanao wale wa tatizo la akili ile. Mtu wape wana ile story ile bwana Baisa, ina kitu sana ile, watu wa enjoy. Wapi watu wa enjoy bwana? Kwenye watu wape leo kwenye refresh bwana wa enjoy Baisa.
Ile si wana 10 walienda kuogelea. Wale walikuwa kidogo akili zao ndo zinarudi vizuri, zilitoka. Walienda kuogelea. Kufika kule wakaingia wote kwenye maji 10. Akatoka mmoja. Mmoja akaangalia kwenye maji akaona mbona wamebaki 9. Ah, tumeanza kupotea. Tumepotea. Akamwita mwenzie, mwanangu tuko 9. Mwanae naye kuja kuhesabu akamwambia hamna, tuko 8 mwanangu, tumepotea. Tumekuja 10 vizuri, tumebaki 8. Akamwita mwingine. Wote wote wakaitana wakaja nje huko. Wakawa wanalia kwamba wamepotea. Walikuja 10 kuogelea vizuri, ila sasa hivi hawajioni kwenye maji. Yule mkuu akaona da, inabidi niongeze dawa. Vitu kama hivyo.
Bwana Baisa, nashukuru sana my brother.
Salute my man.
Zaviva.